Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa mtazamaji wa Sibuka Television, popote pale ulipo unaponisikia na kunitazama, ni siku nyingine njema ambayo Mungu ametujalia tena kuiona. Kama neno la Mungu linavyosema, siku ni hii Bwana aliyoifanya, nami nitafurahi na kushangilia. Nichukue nafasi tena kukaribisha katika kipindi ukipendacho cha Misingi ya Imani, tunapoenda kujifunza tena kuhusu swala la imani hatua kwa hatua. Naamini ya kwamba ziko baraka za Mungu kwa ajili yako. Na niseme kwamba nawashukuru wale wote ambao wamekuwa mkituma message, mkituma kupiga simu kutoka sehemu mbalimbali za Karagwe, Bukoba, Kongo, pamoja na pia wale wa kusini, Dar es Salaam, Chalinze. Mungu awabariki sana. Lakini pia naomba nichukue nafasi basi wakati huu nikapate kumshukuru Mungu ili tupate kuendelea kujifunza maneno ya Mungu. Tuombe. Baba mwema, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa wema wako siku ya leo tena. Asante kwa ajili ya kila mtu mmoja, nafsi moja moja wanaonitazama na kunisikia tena wakati huu. Naomba Roho Mtakatifu wako ambaye hana kizuizi wala kikwazo akapate kutuhudumia tena. Malaika wako watakatifu wakafanyika solution katika maisha ya kila mmoja wanapeleka ujumbe huu, ukalete matokeo chanya ya kuweza kulisaidia kanisa lako, tukakwenda kuendelea kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Sifa na utukufu zikurudie wewe, kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Mpendwa mtazamaji unanitazama popote pale ulipo, iwe ndani ya nchi ya Tanzania au nje ya nchi ya Tanzania, naamini ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe kama alivyokuwa pamoja nasi tunapoendelea kujifunza masuala yanayohusiana na imani. Na kwa wiki mbili zilizopita tulikuwa tumeanza somo jingine ambalo linahusiana na uongozi, na nilikupa utambulisho wa uongozi na nini ambacho kinapaswa kutoka kwa kiongozi. Lakini pia natamani basi kwa siku ya leo ambayo Mungu ametukirimia tuendelee kujifunza somo hilo, na naamini ya kwamba baraka za Mungu zitakuwa pamoja nasi. Kama alivyokuambia kwamba tutakuwa na vipindi kadhaa vya kuhusu uongozi, maana ni somo pana sana, lakini nataka nikufundishe uongozi kwa mtazamo wa kibiblia. Kwa mpendwa mtazamaji unanitazama wakati huu, naomba leo tutaenda kuzungumzia kipengele kimoja kinachohusiana na kiongozi kama mtu. Kuna uongozi kama uongozi kama ofisi, lakini tukazungumze kuhusu habari ya uongozi au kiongozi leo hii kama mtu. Kiongozi ni nani? Anaweza akawa ni mdogo, anaweza akawa ni mkubwa, lakini kwa swala la kuongoza sio swala la umri wala swala la elimu wala swala la kusema kwamba ni mtu aina gani. Hapana. Kiongozi ni mtu yeyote ambaye anaweza akasimama mbele za watu au anaweza akatangulia mbele za watu akaonyesha njia au akaleta suluhisho katika jambo fulani linalohitaji suluhisho. Kwa hiyo huyu mtu ili awe kiongozi, yako mambo ambayo tutaangalia hapo mbeleni ni nini ambacho kinatupasa kukifahamu kuhusiana na uongozi. Najua wengi tuna nafasi mbalimbali za uongozi. Wengine ni wachungaji, wengine ni wazee wa makanisa, wengine ni maaskofu, wengine ni mashemasi, wengine ni viongozi wa idara mbalimbali, wengine ni viongozi wa biashara zao wenyewe. Kuna mtu ambaye amefungua duka na wafanyakazi wawili watatu, hana budi kuwa kiongozi, maana yake wale wote wanategemea direction au mwelekeo kutoka kwake. Kuna wengine ambao ni viongozi wa makampuni, wengine ni viongozi wa mashirika. Kwa vyovyote vile ambavyo upo au popote pale ulipo, yamkini hata kwa imani basi sio kiongozi mahali popote pale, lakini wewe ni baba tayari, wewe ni kiongozi. Wewe ni mama ni kiongozi. Wewe ni kaka mkubwa tayari ni kiongozi. Kuna alama ambayo unatakiwa iweke au mtazamo ambao unatakiwa uweke kwa wale ambao wako nyuma yako. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji unanitazama siku ya leo, naomba nikazungumze kuhusu habari ya mtu huyu anaitwa kiongozi. Ana sifa gani? Mtu anayeongoza tunasema ni visionea au mbeba maono. Ni mtu yule, ni mtu ambaye anaiona picha ambayo watu wengine hawaioni. Lakini jambo jingine, anabeba jambo kwa uzito na kulijenga hadi kufikia lengo kuu au kilele chake. Kiongozi, nimekuambia jambo la kwanza, ni mbeba maono, ni visionea, anaona picha.
Anaona ramani, anaona kitu ambacho watu wengine wote hawajakiona, lakini anakiona. Kwa mfano, inawezekana mahali hapa tuna shida ya maji sisi wote. Kiongozi anaweza kuona jinsi gani maji yanaweza kupatikana, na sio tu yakapatikana, yakawafaa wale watu ambao wako kwenye ile eneo husika. Huyo ni kiongozi. Lakini jambo la pili kakwambia ni mtu anayebeba jambo kwa uzito. Watu wengine wote wanaweza kalichukulia jambo au kaongea kwenye mkutano au kikao, watu wote wakaliacha pale, lakini mtu mwenye wito wa uongozi ndani yake haachi jambo mezani, bali analibeba kwa uzito, kuona ama kuhakikisha kwamba linatendeka au linatekelezeka kufikia kwenye kilele husika au kufikia kwenye lengo husika. Lakini mpendwa mtazamaji, kiongozi pia ni mtu aliyebeba ramani ambayo wengine hawaioni. Kiongozi anabeba ramani ambayo inampeleka mahali fulani, anajua mahali tulipotoka, mahali tulipo na pale tunapoendea. Na wakati wengine wote wanasema haiwezekani, kiongozi ana ramani, tunasema ana navigation plan, mpango fulani alionao, mkakati fulani alionao, ramani ambayo anaweza akapenya nayo mpaka akafika pale ambapo lile linalotakiwa limepatikana. Lakini kiongozi ni mtu gani? Ni mtu anayejenga nyumba ili wengine wakae. Maana yake asilimia kubwa ya viongozi hawafanyi jambo kwa ajili yao wenyewe, la hasha. Kwa mfano, baba wa taifa Mwalimu Nyerere alikuwa anapigana sana kuhusu habari ya uhuru wa Afrika kwa ujumla. Alisaidia nchi nyingi kupata uhuru. Ukiangalia hata familia yake sidhani kama inafaidika na chochote kile ambacho yule baba alichokifanya, kwa sababu leo hii Nyerere anapigana uhuru wa Ghana, leo hii Nyerere anapigania uhuru wa Msumbiji, leo hii Nyerere anapigania uhuru wa Afrika Kusini, na amechukua hata watu wamekuja Afrika Kusini, wamekuja Morogoro pale, wamefundishwa jeshi la Afrika Kusini, wanasaidiwa. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu ni kiongozi anayejenga nyumba ili yeye afaidike, yamkini hata kama sio yeye, watu wengine wafaidike, na sio wao tu, hata vizazi vingi baadaye viweze kufaidika. Kwa hiyo kiongozi ni yule mtu ambaye anajenga nyumba ili wengine waishi kwa furaha na amani siku za usoni. Lakini kiongozi ni mtu anayetengeneza njia ili wengine wapite salama na kwa urahisi. Mpendwa mtazamaji, tunaposema kwamba njia, kuna njia nyingi. Inawezekana nimesoma habari ya uamsho wa Nigeria. Kuna mtu mmoja aliitwa Ayo Babalola. Yule bwana tunasema ni baba wa uamsho wa nchi ya Nigeria. Aliomba mpaka alama zake zikabakia juu ya mwamba. Mbali na kuomba hivyo, alikuwa hana nyumba ya kulala yeye mwenyewe, na hata alipokufa alifia nyumbani kwa rafiki yake, kwa sababu hata mahali pa kulala hapakuwepo. Lakini leo hii tunasema ya kwamba huyu mtu alikuwa ni baba wa uamsho, alitengeneza njia ambayo leo hii wa Nigeria, leo hii kuna mitume, manabii, maaskofu, wachungaji wanafurahia au wanaishi furaha ya mtu mmoja aliye sacrifice maisha yake, aliyetoa dhabihu ya maisha yake ili ya kwamba leo iwe kama inavyoonekana siku ya leo. Lakini tunaposema kuhusu habari ya uamsho ule wa Azusa Street, ni watu waliojifungia ndani wakiwa wanaongozwa na huyu ndugu ambaye kibinadamu alikuwa haonekani mtu mwenye sura nzuri anayefaa sana, aliitwa William J. Seymour, ambaye alikuwa ni Black America, ambaye tunasema kwenye historia anasema kwamba alikuwa ni chongo, maana jicho lake moja lilikufa kutokana na ugonjwa wa chickenpox, ile mnaita ndui. Lakini alimtafuta Mungu mpaka Roho Mtakatifu akashuka Azusa, na waliposhuka Roho Mtakatifu tuna uamsho leo hii ambao tunasema ni vuguvugu charismatic ya Pentecost ambayo imeanza mwaka 1905, 1906 na limeendelea kuwa hai duniani mpaka leo hii. Wale wandugu hawapo, hawafaidi matunda ya kile wanachokifanya leo hii, wala ukija kuangalia yamkini hata familia zao hazipo, lakini walichonga njia ambayo leo hii tunaweza tukaipitia. Sio hivyo tu mpendwa mtazamaji, lakini tunasema kiongozi ni mtu yule anayejitoa dhabihu ili wengine wapate faida sasa na baadaye. Ni mtu yule ambaye anaweza kuyatoa maisha yake kuwa dhabihu ili watu sasa wafaidike, lakini sio sasa tu, na hata baadaye watu wafaidike. Katika historia ya kanisa la Tanzania, mpendwa mtazamaji, ukiangalia kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Stefano Moshi ambaye alikuwa ni askofu wa kwanza dhari wa dayosisi ya Kaskazini au kanisa la Lutherani. Yule bwana alitoa maisha yake akichanga na kuchangisha, wakajenga hospitali ya KCMC.
Leo hii familia yake yamkini haiko hapa, lakini leo hii tunafaidika sio Tanzania tu, hata mataifa ya jirani. KCMC leo ni hospitali kubwa inayofahamika katika kanda ya kaskazini. Sio hivyo tu, ina chuo cha ufamasia, ina chuo cha udaktari, inasaidia maelfu na maelfu ya watu. Kwa hiyo kiongozi ni mtu anayejitoa dhabihu ili wengine wapate faida sasa na baadaye. Yule baba alijitoa, wengine wamepata faida iliyotokea na sasa. Naposema hivi ni kwa sababu nataka nikutie moyo. Kuna viongozi ambao sasa hivi ni visionaries, wana maono makubwa, wana moyo wa kufanya mambo makubwa, lakini kuna vikwazo ambao unaweza kukutana navyo. Kwa unapozungumza leo kuhusu habari ya mtu, nataka nikufundishe jambo ambalo litakusaidia ya kwamba ukiwa kiongozi lazima utakutana na changamoto, na kama unafanya kitu ambacho kitafaidia wengine lazima utakutana na vitu vya kuvunja moyo. Na kama unajenga nyumba ili wengine waje wakae, hakuna mtu atakayefurahia. Kama unachonga njia ili wengine wafaidike, kuna wengine wanataka wakandamize watu, wewe unataka uwarahisishie watu maisha. Kwa hiyo hautakutana na wakati mwepesi sana kama kiongozi ni dhabihu kila siku ya maisha yake. Mpendwa mtazamaji unanitazama, alisema John Maxwell ya kwamba siku zote kama jiwe lililorushwa limekupata usoni, basi tambua kwamba wewe ni kiongozi, kwa kuwa ulikuwa mstari wa mbele. Maana kama kiongozi, mawe atakayorushwa ni mengi. Kabla ya wale walioko nyuma yao kufikiwa, wa kwanza atakayepatwa na mawe haya au na mashambulizi haya ni wewe. Kwa hiyo kiongozi nimesema kwamba ni anayejitoa dhabihu. Lakini pia jambo nyingine ni mtangulizi wa jambo kuu lenye faida na baraka kuu kwa wengine wengi sasa na baadaye. Ni mtangulizi wa jambo kuu. Tunaposema kiongozi, aidha ni wa familia, tunaposema kiongozi aidha ni wa kanisa, tunaposema kiongozi aidha ni wa jumuiya fulani, tunaposema kiongozi labda ni wa kampuni, tunaposema kiongozi labda ni wa shirika fulani, ni mtangulizi wa jambo. Maana yake huyu anatangulia kufanya jambo, wengine wafuate baada yake. Mpendwa mtazamaji unanitazama, wakati huu nataka nikupe sifa kadhaa za kiongozi. Na sifa hizi tutaingia kwa kina kidogo kujifunza, kwa sababu watu wengi sana wamepata shida kwenye maisha yao kwa sababu ya kutokujua namna gani ya kuweza kuhusiana, ya kuweza kufanya, ya kuweza kuenenda, au jinsi gani ya kutengeneza mwenendo wao wanapokuwa katika nafasi ya uongozi au wanapokuwa mbele ya viongozi. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia alikuwa anaitwa Kora, na kuna mkutano ulikuwa unaitwa mkutano wa Kora na Abiramu. Wao watu hawakuthamini wao kuwepo mbele za Musa, hawakutaka kuongozwa. Walishindana sana na Musa, walishindana na uongozi wa Musa mara kadhaa, wakiwa na manabii wao wameinua, wakiwa na makuhani wao wamewainua. Mwisho wa siku tunaona watu walipata hasara ya kupotea kwa sababu hawakujua thamani ya kuongozwa na hawakuthamini yule anayesimama mbele yao kuona kwamba anafanya jambo la maana au jambo la msingi lilotoka kwa Mungu. Mpendwa mtazamaji unanitazama, naomba nikaongee kwa habari ya kiongozi kama baba. Nimtambulishe kiongozi kwako kama baba. Tunaposema kiongozi ni kama baba, haijalishi ni wa mwanamke ama ni mwanaume. Unapokuwa kiongozi, maana yake una uwezo, kuna kitu cha mandate, una nguvu ama una uwezo wa kutamka jambo kwenye kile kinachofanyika na likaleta matunda. Kwa mfano, mchungaji ni mwanamke, amepewa mamlaka kama baba, kwa sababu Biblia haikusema kwamba, tutakusoma pale kwenye Yohana anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Ina maana anaposema uwezo wa kufanyika wana, hakufanya distinction kati ya wanawake na wanaume. Na pia Mungu alipomuumba Adam hakufanya distinction kati ya mwanamke na mwanaume. Kwanza aliwaumba, ukisoma ile Mwanzo mlango wa 5 pale, aliwaumba mwanamke na mwanamume akawaita Adamu. Maanake Mungu anapokuangalia kama kiongozi, haijalishi ni mwanamke, haijalishi ni mwanaume, ipo mamlaka ya Adamu ndani mwako, lakini pia iko mamlaka ya mwana wa Mungu ndani mwako. Na kama mwana, basi kuna nafasi ambayo Mungu atakupa ya kuzungumza kama baba, kwa sababu baba ndiye mwenye mamlaka ya kubariki au ya kutamka mambo yakawa. Mpendwa mtazamaji, baba ndiye mwenye mamlaka ya kurithisha pia. Hakuna mtu anayerithishwa na mama yake Katika tamaduni zetu baba ndiye anayerithisha. Baba wa kimwili amebeba historia ya mtu. Naomba nirudie hili. Sasa tunaenda kuona kiongozi kama baba. Tunapoona kiongozi kama baba, kuna baba wa kimwili, alafu kuna baba wa kiroho, alafu pia kuna baba katika taaluma. Tunaposema baba maana yake nini? Ni mtangulizi wa. Ndio maana tunapoona katika Biblia kwenye kitabu cha Mathayo mlango ule wa kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 17, Biblia inazungumza kuhusu habari ya baba wa Yesu kimwili. Na unaposoma mstari ile pale utaona ya kwamba nani alimzaa nani kuanzia kizazi cha kwanza walichochukua pale kwenye kitabu cha Mathayo mlango ule wa kwanza. Ukisoma mstari wa kwanza anasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Maana yake wana link na baba wa kimwili. Anasema Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo. Kwa nini waseme Ibrahimu na Daudi? Kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni baba physically wa taifa, aliyelizaa taifa, lakini Daudi alikuwa ni baba wa ufalme, tunasema dynasty ya ufalme wa Kiyudea au wa Kiyuda. Kwa hiyo utaona wametajwa pale kwa sababu kuna kitu ambacho au kuna pointi ambayo mwandishi anataka tuielewe. Kwa hiyo unaposoma kitabu cha Mathayo hii, mpendwa mtazamaji, mlango ule wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 17 imetaja mababa wa kimwili ambao kwao Yesu amepatikana. Na ukisoma mstari wa 17 anasema basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14, na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14, na tangu ule uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14. Kwa hiyo utaona kwamba ukishafika mstari wa 17 habari zinageuka. Na habari inapogeuka nini kinachotokea mpendwa mtazamaji? Ni kwamba kuanzia mstari wa 18 hatuzungumzi tena kuhusu habari ya vizazi vya nani alimzaa nani, bali kuanzia mstari wa 18 inapofika kwa Yesu haiendelei tena na historia, kwa sababu baba wa kimwili amebeba historia, bali inaongea kuhusu habari ya hatima ya kila mwanadamu atakayemwamini huyo ambaye tulikuwa tunamgoja, ama huyo aliyetabiriwa, ama huyo ambaye ni kuhani mkuu, ni mfalme na ni nabii aliyebeba hatima ya kila muamini. Ukisoma Yohana 1 mstari wa 12, mpendwa mtazamaji, alisema bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Ule uwezo maana yake ni nini? Mamlaka ya kibaba. Waliompokea huyu baba, maana Biblia kwenye Waebrania inasema kwamba ametajwa kama kuhani kwa mfano wa Melkizedeki. Kwa ukimpokea huyu baba, ina maana ya kwamba anakupa uwezo. Na ule uwezo, mpendwa mtazamaji, ukisoma vizuri kwenye ile Yohana, naomba nisome maandiko haya. Yohana 1 mstari wa 12 hadi 13, pale anaendelea anasema maneno haya. Anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminiwa jina lake, waliozaliwa sio kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Sasa mpendwa mtazamaji, baada ya hao wa kimwili kuisha, tunaona sasa mtu ambaye anakuja yapaswa umpokee. Unapompokea, maana yake unapomkubali, umekubali kuwa chini ya mamlaka yake. Na ukikubali kukaa chini ya mamlaka yake, badala yake anachokupa wewe anasema ni nguvu, kwa sababu anazosema kwamba anasema kwa Kiingereza sema, but as many as receive him, to them gave he power to become the sons of God. Power maana yake anachokupa yeye ni nguvu, na ile nguvu ni nguvu ya kimamlaka, tunasema authoritative power. Ni nguvu ambayo utaamuru mambo yatakuwa, utasema neno litatimia, utatabiri mambo yatakuwa, utaomba utasikiwa, kwa sababu kama mwana wa Baba ametupa mamlaka, ina maana mamlaka yaliyo nayo Baba pia inatenda kazi ndani yetu. Kwa tunapojifunza swala la uongozi, mpendwa mtazamaji, kiongozi usipomuona kama baba, ule uwezo, ile nguvu ya uungu, ile nguvu ya kimamlaka haiwezi kutenda kazi kwako. Na nitakufundisha kwa kina, mpendwa mtazamaji, tunapoendelea kujifunza. Ukisoma Yohana 3:16 anasema ni ili kila amwaminie, sema kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima. Kinachompa uzima ni ile nguvu aliyowekezewa ndani. Katika Kristo tunapewa utambulisho mpya. Kwa maana kama mimi naitwa Elisonguo Kiwelu, katika Kristo itakiwa basi niwe ni Elisonguo Yesu Kristo mwana wa Mungu. Maana yake tumezaliwa sio kwa mapenzi ya damu na nyama tena, sio kutoka kwa baba zetu wa kimwili tena, bali tumezaliwa kwa mapenzi ya Mungu kwa mujibu wa kile ambacho Yohana anatufundisha. Kwa hiyo katika Kristo tumepewa utambulisho mpya, na haina maana kwamba kupewa utambulisho mpya au kupewa utambulisho huo yapaswa kutupilia mbali ule wa kwanza. Hapana, ule wa kwanza unakuambia ulitoka wapi, lakini huu mpya unakuambia unaenda wapi. Maanake huu utambulisho mpya unajibu maswali magumu ya mwanadamu ya kwamba kwa kule tulikotoka ni wapi, hapa tupo kwa sababu gani, na baada ya hapa tunaenda wapi. Mpendwa mtazamaji, dini zote hazina majibu ya tunaenda wapi baada ya maisha haya, isipokuwa Ukristo au tunasema Biblia ndiyo yenye majibu ya kwamba baada ya maisha haya kuna maisha tunasema maisha ya umilele. Nilijifunza kitu kimoja kwa Wamisri, japo hawakuwa na Yesu, hawakuwa na Mungu, waliamini kuna maisha ya umilele. Na ukiangalia hata makaburi wanaofukua, watu walipewa mbegu, walipewa majembe, walipewa asali, walipewa nguo na vitu vingine, kwamba waende wakavae kwenye maisha wanayoyaendea. Na utamaduni huu pia aliukuta kwa ndugu zetu wa Safa, kwamba mtu anapokufa, anapozikwa, anazikwa na jembe, anazikwa na kanga, anazikwa na sufuria na mafiga na kuni na mbegu za mahindi na mbegu za mimea mbalimbali, ili anapoenda kwenye maisha ya baadaye aweze kwenda kuwalimia ndugu zake watakapokuta kuja wakute mahindi yako tayari. Sijajua imani ilitoka wapi, lakini mpendwa mtazamaji, hata kama uamini katika Mungu, basi mazingira ya asili hata ya mila yenu yanakuambia kuna maisha yao milele. Kwa hiyo anayetupa haki, anayetupa nguvu, anayetupa uwezo wa kuishi huo umilele, wa kuingia huo umilele, wa kuenenda katika umilele ni Yesu Kristo. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, yapasa kujua ya kwamba ni kosa kutupa historia yako, lakini pia inapaswa uwe nayo kama historia. Ila ili uishi maisha mazuri haupaswi kuishi historia, bali inatakiwa uandike historia mpya ambayo utaipata kutokana na kukubali ubaba wa Yesu Kristo katika maisha yetu. Kama baba ana wajibu gani? Tunapojifunza kuhusu habari ya Yesu au tunapojifunza kuhusu habari ya baba, kabla ya kuja wakati wa Yesu, turudi nyuma kabisa kwenye kitabu cha Mwanzo. Nilikuambia kuna kanuni tunasema first mention principle, kwamba kuanzia kitabu cha Mwanzo ili lilizungumzwa wapi, au katika Biblia kwa mara ya kwanza jambo hili lilisemwa wapi. Kama baba ana wajibu gani? Katika Agano la Kale tunajifunza kile baba walikifanya kwa watoto wao. Mpendwa mtazamaji, ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 25 mstari wa 5 hadi wa 6, Biblia inasema Ibrahimu akampa Isaka mali zote, akambariki kwa kila kitu alichokuwa nacho. Kwa hiyo baba alikuwa na wajibu wa kubariki, lakini alichokifanya Ibrahimu, akamtenga mwanae wa pekee Isaka, akamtenga na wale waliozaliwa na masuria au waliozaliwa nje ya ndoa yake na Sara, akawatenga mbali na Isaka kabla yeye hajafa. Kwa hiyo utaona kwamba Ishmaeli alikuwa ashafukuzwa na Hajiri mapema, lakini alikuwa na watoto wengine watano aliowazaa baada ya kufa kwa Sara. Utaona wote, Biblia inasema aliwapa zawadi, akawatenga waende mbali na mwanae. Kwa hiyo akampa mwanae Isaka kila kitu alichokuwa nacho. Lakini sio hivyo tu, mpendwa mtazamaji, ukiangalia kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 25 mstari ule wa 5 na kuendelea, utakuta kwamba Isaka amebarikiwa na Mungu. Lakini baada ya Isaka kubarikiwa na Mungu, alikuwa na baraka za Mungu na alikuwa na baraka za baba yake Ibrahimu. Ukienda Mwanzo mlango wa 27, tutasoma mstari wa 27 hadi wa 29 pale kwa haraka ili tuangalie picha pale. Anasema hivi: akakaribia akambusu. Huyu ni Isaka anabariki.
Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana Mungu, na akupe ya umande wa mbinguni na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakaye kulaani alaaniwe, na atakaye kubariki abarikiwe. Hii ni baraka mtumishi wa Mungu ambaye Isaka anambariki mtoto wake Yakobo, wakati Yakobo alivaa nafasi ile ya Esau. Baada ya kuendelea, mpendwa mtazamaji, kwa kuwa baba huyu amebeba baraka, na tunajivunia ama tunajifunza kutokana na baba hao, kwa sababu tunasema Mungu wetu ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo kama ni Ibrahimu, Isaka na Yakobo, baba zetu wa imani walifanya nini? Tunaona baba alibariki. Ukisoma Mwanzo 48 mstari wa kwanza ukiendelea pale, tunaona kwamba Yakobo anamuita huyu ndugu Yusufu anaambiwa baba yako yuko katika hali mbaya, amechoka sana. Anakuja anamwambia niletee watoto niwabariki. Yakobo akaletewa Efraimu na Manase akawabariki. Lakini ukisoma mlango wa 49, mpendwa mtazamaji, tunaona wosia wa baba ukiwa umebeba baraka na maelekezo ya siku za usoni. Asema njoni hapa wanangu, niwaambie yatakayotokea siku za usoni. Kwa hiyo wala ukisoma, ukiendelea kujifunza sasa, ukisoma hizi baraka zote utaona kwamba kama baba alitabiri na ikawa. Kwa hiyo baba sio anaomba, anatamka. Kwa nini anatamka? Kwa sababu Mungu amempa mamlaka ya kutamka. Hilo limetoka kwa Mungu. Yaani hahitaji kwenda kuomba Mungu sasa naomba bariki. Yeye anatamka. Na mtu akipata kibali mbele za Mungu anapokea double portion, anapokea baraka za baba na anapokea baraka za Mungu. Kusoma habari za Isaka ndivyo ilivyokuwa. Babake alimpa vyote alivyokuwa navyo, alafu na Mungu akambariki. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kupokea baraka na vitu, vitu na baraka, kwa sababu baba ameamua iwe hivyo. Mpendwa mtazamaji, nachotaka nikufundishe siku ya leo au nataka nizungumze nawe siku ya leo ni jinsi gani ambavyo watu wamekosa baraka za baba zao, au baba zao wamekuwa na uchungu nao, au baba zao wamekuwa na maumivu nao, ambayo yamepelekea kiasi kwamba leo hii baraka za Mungu haziendi pamoja na hao watu. Kwa nini? Maana yake nitajifundisha pale mbele pia. Mungu alisema atakapolaani talaaniwa, kibariki atabariki. Kwa hiyo kumbe mwanadamu kazi yake ni kusema, ya Mungu ni kutenda. Kwa hiyo kama mchungaji nikisema Mungu akubariki, ina maana umebarikiwa. Na hautabarikiwa kwa sababu nimesema Mungu akubariki tu, bali nitabarikiwa kwa sababu utabarikiwa kwa sababu moyo wako umeambatana na zile baraka. Kwa maana watu wengi leo wako makanisani hawapokei baraka za Mungu kwa sababu mioyo yao imeviolate mamlaka ya kiungu ya ubaba juu ya maisha yao. Leo hii kuna mshirika ambaye anakaa kanisani, anamsema mchungaji wake, anazungumza mambo mabaya, alafu wasaa mchungaji anapoombea ndio wa kwanza enda kukinga kichwa. Acha nikwambie baraka za baba zikoje. Sauli alikuwa ni mfalme wa Israeli. Daudi alikuwa tu ni mfalme aliyewekewa mafuta, alikuwa bado hajaingia kwenye utawala. Lakini baba yao wa kiroho aliyewawekea mikono au aliyewapaka mafuta alikuwa ni mmoja, naye alikuwa ni Samueli. Kadri Samueli alipomwombea Sauli, Sauli alijaa pepo mpaka Mungu akamwambia Samueli, usimwombee tena maana anaangamia. Lakini Daudi alipoombewa alijaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna washirika leo hii kwa sababu ya kutokuielewa mamlaka ya baba kwenye maisha yao. Nizungumze kwanza kwenye eneo la kanisa au ndani ya kanisa kabla ya kuja kwenye biashara na sehemu nyingine yote. Kuna Wakristo ambao wanatembea na laana wakiwa ndani ya kanisa. Wameokoka, wamejazwa Roho Mtakatifu, wanafikiri kwamba kujaa Roho Mtakatifu kwamba kuna wazuia wao wasipatwe na majanga. Kwa maana Mungu ni Mungu wa kanuni. Roho Mtakatifu ana nafasi yake, malaika ana nafasi yake, mchungaji wako ana nafasi yake, hata mama mchungaji wako ana nafasi yake katika maisha yako.
Na usipoyaelewa haya, usipozielewa kanuni hizi, unaweza kuwepo kanisani ukasema, Mungu mbona natoa sadaka? Mungu mbona natoa fungu la kumi? Mungu mbona maombi nahudhuria? Lakini maisha yako hayatabadilika kwa sababu unaomba na kutoa sadaka. Maisha yako yatabadilika kwa sababu umekaa kwenye mfumo wa kanuni ya kimungu. Biblia inasema hivi, Zaburi ya 133 pale kuanzia mstari wa kwanza, 133 mstari wa kwanza na kuendelea. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Anasema ni kama mafuta mazuri yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni. Anaposema ndevuni ndevu za Haruni, maana yake ni ndevu za kuhani. Ina maana mafuta haya amepewa kuhani, yanashuka, anasema yanashuka kutoka kwenye ndevu za kuhani mpaka kwenye upindo wa vazi lake. Maana yake ni kwamba kama kanisa ni mwili wa Kristo, kuna kichwa, na hiki kichwa kinaitwa Yesu Kristo. Maana ya Yesu Kristo maana yake nini? Yeshua mbarikiwa, ama anointed one. Ile neno Christos maana yake ni aliyepakwa mafuta. Kwa hiyo tuna mafuta ya Kristo. Sasa wewe unapokuwa kinyume na mwili, ina maana yale mafuta hayawezi kuflow kwako. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, kitakachofanya uzione baraka za Mungu ni kuheshimu kwanza kichwa kilichobeba mafuta ambacho kinaitwa Kristo na kukaa kwenye mwili kwa njia iliyo sahihi. Kuna watu ambao wapo kwenye mwili kwa njia isiyo sahihi. Na acha nikwambie, ukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 49, Biblia inasema kuanzia mstari wa kwanza pale, wakati Yakobo ameita watoto wake awabariki. Nataka nikwambie neno gumu kidogo ambalo litokea mahali hapa. Mwanzo 49 ukisoma mstari ule wa kwanza na wa pili, Biblia inasema hivi: Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilize Israeli baba yenu. Hasemi habari ya Mungu hapa, ana neno kama baba la kuwaambia watoto. Maana watu wengi wanafikiri kwa sababu wanaomba, mchungaji ana nafasi kwenye maisha yao, kiongozi wake ana nafasi kwenye maisha yake. Maana hata mimi nimejazwa Roho Mtakatifu, Bwana ataniambia nini? Hata mimi najua malaika Bwana, hata mimi najua Biblia. Unaweza ukajua yote, lakini bado ukasafa, ukateseka, kwa sababu Mungu ni Mungu wa kanuni. Biblia inasema mbingu ni mbingu za Mungu na dunia amewapa wanadamu. Kama dunia amewapa wanadamu, dunia inaenda kwa principles. Kuna kanuni za nani anafanya nini au nini kifanyike kwa njia gani. Hizo yote Mungu aliziweka ndani ya mwanadamu. Na ndio maana baada ya kumuumba akampa Adamu ile mandatory power, ile mamlaka ya ile uwezo wa kimamlaka. Akamwambia Adamu awaite majina wanyama. Alafu alipomaliza kuwaita majina wanyama, mpendwa mtazamaji, jambo moja ambalo haulifahamu ni kwamba Adamu hakuishia kuwaita majina wanyama. Aliita majina wanyama wote, akaita majina ya mimea wote. Lakini tunaona kwamba Mungu alipomuumba Eva, Mungu akamwambia Adamu huyu ataitwa Eva. Adamu akasema huyu ni nyama katika nyama yangu, mifupa katika mifupa yangu, ataitwa mwanamke. Alafu akampa jina la Eva kwa sababu yeye atakuwa ni mama. Tunasema kwa Biblia Kiswahili inasema Hawa, kwa sababu yeye ni mama wa wote wenye mwili. Adamu akuishia hapo. Walipozaa mtoto, utaona wanaita mtoto kulingana na tukio au kile ambacho Mungu alikifanya. Mpendwa mtazamaji unanitazama, ikiwa Adamu ndiye aliyeita hivyo, nikwambie basi hata jina lako wewe kuna mtu alilitamka. Mungu hakusema hilo jina. Ni watu wachache sana ambao Mungu aliwapa majina kabla ya kuzaliwa, kama Yohana Mbatizaji, Yesu. Na ukisoma kuhusu habari ya Sulemani, wakati baba yake na mama yake alimuita Sulemani, Bwana alimuita Yedidia kwa sababu alimpenda. Kwa hiyo tunapojifunza hilo, ujue kwamba uko jinsi ulivyo leo kwa sababu baba mwenye mamlaka hapa duniani alikuita Frenki, ukawa Frenki mpaka leo. Alikuita wewe ni John, ukawa John mpaka leo. Alikuita wewe ni Samueli, ukawa Samueli mpaka leo. Alikuita wewe ni Ana, ukawa Ana mpaka leo. Hujabadilisha jina lako kwa sababu kuna mtu alisema iwe hivyo na ikawa hivyo. Na kuna bahati moja ambayo kuna watu ambao wameitwa majina na wazazi wao, majina ya taabu, masumbuko na mengine yanayoleta shida kwenye maisha yao, ambayo waliitwa na baba zao, lakini yale majina yanasumbua na kuleta shida kwenye maisha yao.
Mpendwa mtazamaji unanitazama, nachotaka nizungumze naye ni kwamba ni nguvu ya baba. Sasa alichokisema huyu baba hapa, usikie anapofungua kinywa kuanza kubariki, anaanza kwa njia ambayo inahuzunisha kidogo. Anasema mstari wa 3, Rubeni u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uweza wangu, umewapita wengi kwa ukuu na kwa nguvu. Umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako, ukakitia unajisi, alikipanda kitanda changu. Mpendwa mtazamaji, haya ni maneno ambayo usingetarajia kuyasikia kwa baba aliyewaita watoto wake ili awabariki. Lakini moyo wa baba una siri. Moyo wa baba una jambo umeficha. Mchungaji wako ana siri. Askofu wako ana siri. Wewe ni mjanja sawa, wewe una nguvu sawa, unaweza kusema sawa, lakini hawa watu waliosimama, hasa wachungaji, makuhani wanaosimama mbele zako, Biblia inasema wanaomba kwa ajili yako, wanajitoa kwa ajili yako, wanakesha kwa ajili yako. Na ukiangalia mambo makubwa wanafanya, kila jambo gumu baya wanalipitia kwa ajili yako. Alafu wewe unafika mahali pa kusema vibaya, pa kufanya vibaya. Inafika siku ambayo atatamka neno, na lile neno haliendi pembeni. Mpendwa mtazamaji, Musa aliwaonea sana wa Rubeni huruma kutokana na neno lilotamkwa juu yao. Akaja kusema kule mbele, akasema Rubeni asife, bali watu wake wawe wachache. Angalau abadilishe neno kidogo, lakini ameambiwa japokuwa wewe ni mzaliwa wa kwanza, wewe ni nguvu zangu, wewe ndiyo malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine wote kwa ukuu, but you will become nothing. Maanake kwako hakutatoka ukuu, kwa sababu umeviolate mamlaka, umeenda kinyume na mamlaka, kwako hakuna ukuu. Mpendwa mtazamaji, utakuja kuona kwamba Rubeni hakuna mahali popote pale aliwahi kuwa mfalme. Hata ukiangalia hata watawala, hata wamiliki wa Israeli, hakuna aliyetoka katika kabila la kwanza la mtu wa kwanza, mzaliwa wa kwanza wa kizazi kile ambaye alikuwa ni Ruben. Kwa sababu gani? Anasema umeruka mpaka kama maji. Unaweza kusema kwamba Ruben alifanya makosa makubwa sana, maana alilala na mke wa baba yake. Ukiangalia neno hili limejitokeza kwenye kitabu cha Agano la Kale, lakini pia limejitokeza kwenye Agano Jipya. Tutaendelea kujifunza tena. Ukiangalia kilichotokea kwa Ruben kwenye hii kitabu cha Mwanzo 49, utajikuta kwamba pia kwenye kile Wakorintho wa kwanza mlango wa 5 kuna kisa kinachofanana pale, na utaangalia yatokanayo, inaitwa consequences zake. Mpendwa mtazamaji, Ruben anaambia kwamba hautakuwa mkuu, hautakuwa kile ambacho ulikusudiwa kuwa, kwa sababu umeruka mpaka. Unaweza kusema kwamba leo hii mimi sijaruka mpaka kama Ruben, sijatembea na mke wa baba yangu, ama sijafanya 1 2 3. Ni sawa, lakini nataka nikupe siri moja. Waweza kusema hayo yote, lakini ngoja nikwambie jambo moja. Leo hii kuna washirika ambao mnamdharau mama mchungaji wenu. Unasema Ruben alifanya, achana swala kulala na mke wa baba yake. Kuna kitu kinaitwa kuruka mpaka. Alianza kuruka mpaka kwa kuanza utani na mama mdogo wake. Alianza mazoea sio na mama mdogo wake. Kama nawe leo hii ulivyo na mazoea sio sahihi, umezoea mama mchungaji wako, unaweza kutaniana naye, unaweza kusema jambo lolote ile unalofikiri kwamba ni sahihi, lakini nikwambie sio sahihi mambo mengine. Kuna wakati ambao lazima ujiwekee kitu kinaitwa mpaka wa maneno yako, mpaka wa matendo yako, mpaka wa mwenendo wako. Kuna leo hii washirika ambao kwa sababu wanajiona wako karibu sana na mchungaji, afika mahali pa kudharau mama wachungaji, pa kuwaweka kiti cha nyuma, pa kuwaweka mahali pa chini sana. Pale mpendwa, acha nikwambia kwamba umevuka mpaka. Kilichofanya Yakobo amlaani Rubeni ni sio tu kwamba alilala naye, aliruka mpaka. Aliruka mpaka uliowekwa wa kimila, aliruka mpaka uliowekwa wa kidesturi, aliruka mpaka uliowekwa wa kitaratibu. Ikiwa unamwita mchungaji wako ni baba, maana yake unamlinganisha na baba yako yule aliyekuzaa. Hivi yale mambo unamfanyia mama mchungaji yanafanana mambo ambayo ungefanyia mama yako aliyekuzaa? Ile heshima unayompa mama mchungaji ndio ambayo ungempa mama yako aliyekuzaa?
Ile kichwa unachompa mama mchungaji ndicho ambacho ungempa mama yako aliyekuzaa. Ikiwa unajua Biblia inasema ikiwa mnaniita baba, kichwa changu kiko wapi? Heshima yangu iko wapi? Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, Biblia inasema ya kwamba Rubeni aliruka mpaka. Dhambi ya Rubeni kubwa wapendwa ni kuruka mpaka. Na leo hii washirika wengi wameruka mpaka. Wanatukana watoto wa wachungaji, wameruka mpaka. Wanadhalilisha familia ya mchungaji, wameruka mpaka. Leo hii wanahubiri, mchungaji anahubiri kanisani, alafu umekaa kwenye kiti na wewe unaongea, unazungumza bila hofu yoyote, umeruka mpaka. Kuna saa ambapo unakuwa kwamba haulelewi kanisa, sijui uongozi wa mchungaji umekuwaje. Mwenye matatizo hapo ni wewe, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mtumishi kwa bwana wake ataanguka na kwa bwana wake atainuka. Ole wako pambane na hiyo madhabahu, utaiangusha ni sawa, au yamkini utashindwa kuiangusha ni sawa. Lakini acha nikwambia kwamba mwisho wa siku, omba Mungu wewe uwe ndio uko sahihi, mchungaji amekosea. Na siku zote kama alikosea, ni nani aliyekuweka kuwa hakimu wake? Mpendwa mtazamaji, maisha ya watu yameharibiwa na madhabahu. Acha nikwambia kwamba maisha yaliyoharibikia kanisani ni mengi sana. Watu walioharibikia kanisani ni wengi sana. Kuna mahali ambapo Yesu alisema kwamba ni heri kwako usingeamini kuliko uamini alafu kapoteza imani. Maana unajua kitakachotokea. Wengi wanafia madhabahuni, wamewekewa mikono kama Sauli. Maana yake mioyo yao imenua vita na madhabahu. Wakati huo wanataka baraka za baba wa madhabahu hiyo, wakati huo wanataka waombewe na baba madhabahu hiyo. Wakati wote nawaambiaga washirika wangu ya kwamba kanisa kama kanisa, kuna saa inafika hivi, wakati wa taabu na mateso ndio wakati sahihi wa kumtafuta mchungaji. Baba omba, baba funga, naomba baba unikumbuke, baba naenda kwenye interview nikumbuke, baba ninaenda kutafuta kazi unikumbuke, baba niombee. Wakati mwingine unapita na vyeti vyako umeshika kwenye bahasha, unaambia baba naomba wekea mikono bahasha hii. Ila ukishafanikiwa saa ya kula pilau na matikiti maji, baba hakumbukwi. Hakuna mtu anayemkumbuka baba. Hakuna mtu anayesema kwamba kuna baba aliyeomba kwa ajili yangu, kuna baba aliyeniwazia, kuna baba aliyenifikiria. Kuna washirika ambao hata salamu message tu kwa mchungaji wake hatumi, lakini yuko kanisani anang'aa, anaondoka, anasafiri kwenda sehemu sehemu, haagi. Yuko kanisani ni msharika, anaondoka anaenda huku na kule, hasemi hata ameenda wapi. Utasikia leo alikuwa huku, kesho alikuwa huku. Kwa wale wenye Facebook labda utamuona kwenye Facebook hii leo, kesho utamuona kwenye Facebook hii, lakini haagi. Ila subiri apate tatizo lolote, hapigiwi mwenyekiti wa mtaa, hapigiwi balozi simu, hapigiwagi mbunge simu, wala kwa rais simu haiendi, wala kwa mjumbe wa nyumba kumi simu haipigwagi. Wakati mwingine hata baba yake na mama yake anaweza asiwapigie simu. Simu ya kwanza baba mchungaji. Mpendwa mtazamaji, unapotambua mamlaka hii ya kiongozi wako, baba yako ambaye ana uwezo wa kubariki, ambaye ana uwezo wa kusema neno likawa, itakuwa ni baraka ya pekee kwako, itakuwa ni neema ya pekee kwako. Lakini ukishindwa kutambua hilo, unayaharibu maisha yako wewe mwenyewe. Mpendwa mtazamaji, naye kutaka nayezungumza nawe, nataka ni utambue jambo hili ya kwamba nilisema hivi, kama umeenda kanisa lolote ukakuta moyo wako una vita na madhabahu hiyo, mahali hapo sio sahihi kwako. Aidha kuna mambo mawili, una dhambi ndani mwako unatakiwa utubu na kutengeneza, kama sivyo una shida, kuna shida kati yako na madhabahu. Mwambie Mungu, naomba unipe mahali pengine. Maana amesema katika Yeremia kwamba atawapa wachungaji wanaompendeza moyo wake, ambao hao watawalisha nyie, watawalisha kwa fahamu na maarifa. Maana yake watatumia akili kuwalisha. Mpendwa mtazamaji unanitazama, naamini ya kwamba unaelewa ninachokizungumza. Je, moyo wako uko sawa? Je, mtazamo wako uko sawa? Je, connectivity yako, muunganiko wako wa wewe na baba yako aliyebeba hatima yako, kwa sababu baba yako wa kimwili alibeba historia, na ndio maana kuna wengine wameachiwa mashamba kwa sababu ni ya historia huko, wengine wameachiwa vitu ambavyo ni vya historia huko, lakini baba wa kiroho hajabeba historia yako, ila amebeba hatima yako. Kama unavyoona baba huyu Yakobo alivaa nafasi mbili. Kwa wale watoto alikuwa ni baba yao wa kimwili, lakini kuna saa alisimama mbele yao kama kuhani wa Mungu.
Kwa Ibrahimu hivyo hivyo, alikaa na mtoto wake kama baba mzazi, lakini ilipofika kama kuhani alisimama nafasi yake kama kuhani. Kwa hiyo leo hii Mungu ametupa neema basi ya kutupa distinction ya kuwa na baba wa kimwili na baba wa kiroho. Maana yake asilimia kubwa baba zetu wengi wa kimwili hawakuokoka, hawakumjua Mungu, lakini umetokea neema ya kuja kumjua Mungu. Hasa kama una neema hii ya kumjua Mungu, basi uelewe nafasi yangu kama mwana na ukubali kuwa mwana regardless title, haijalishi una cheo gani, haijalishi una mamlaka gani, haijalishi kwamba, lakini unapoamua kuwa mamlaka na mamlaka ya kiroho, mpendwa mtazamaji, uheshimu mamlaka hiyo. Biblia inasema hivi, wana wa giza wana hekima katika mambo yao kuliko ni wana wa nuru. Kwa sababu gani? Leo hii kuna watu ambao wamekuwa na vyeo vikubwa serikalini, wana pesa nyingi, wengine wana biashara makubwa, lakini anaenda kwa mganga anamuita baba, nyota yangu ya maisha, kuhani wa maisha yangu. Wanapaa heshima kubwa na anafuata masharti yote ya kwa mganga. Aliambiwa arudi reverse kilomita 1, atatembea kwa reverse kilomita 1. Aliambiwa aende na magoti, ataenda na magoti. Kwa sababu gani? Anaelewa neno la huyu niliyemfanya kuwa kuhani kwenye maisha yangu, neno lake laweza kuleta balaa kwangu au laweza kuleta baraka kwangu, laweza kunifanikisha au laweza kuniharibu. Wanaelewa wana wa giza, wanaelewa nini maana ya kuwa na mizimu, wanaelewa tamaduni, wanaelewa kanuni, wanaelewa taratibu zao, jinsi gani ya kuheshimu na kufanya yale mambo. Ila wana wa nuru, anamtukana mchungaji huko, anaingia kanisani, kwani atanifanya nini? Ni kweli hatuna polisi wala hakuna mahakama ya kupeleka, lakini acha nikwambia kwamba taabu na mateso mengi tunayopitia leo hii yametokana na vinywa vya baba hao wa Mungu aliyekupa kuwa baba wa kiroho kwenye maisha yao. Mpendwa mtazamaji, kuna watu ambao wametambua nafasi zao. Haijalishi cheo alicho nacho, anaheshimu kwamba hii ni mamlaka ya kiroho. Na ndio maana Mungu alikupa uhuru wa kuchagua. Kwa sababu kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza mlango ule wa kwanza pale mlango wa pili mstari wa 12 kuendelea pale sema, nimewaandikia ninyi watoto kwa sababu mmemjua Baba. Kwamba kumjua Baba, neno pale Baba, maana yake ni kwamba kwa Kiebrania, no, kwa Kigiriki linaitwa patera. Ile patera maana yake ni baba, anaweza kuwa ni baba mlezi ama akawa ni baba mzazi. Unamtambua, unafanya kitu kinaitwa acknowledgement, nimetambua ya kwamba wewe ni. Mpendwa mtazamaji, inawezekana tusikufuatilie sana au tusiongee sana, lakini ndani mwako unatambua ya kwamba kuna mamlaka ambayo inaweza kusema. Nilisikia habari ya mahubiri ya mhubiri mmoja ambaye alikuwa na baba yake kiroho, lakini alipokuwa na baba yake wa kiroho, huduma yake huyu kijana ilikuwa kwa kasi sana, na ilipokuwa kwa kasi sana, alifika mahali anasema alikuwa na washirika zaidi ya 500, wakubwa wa serikali, nani, hela ni nyingi, magari, kila kitu kimekaa vizuri. Lakini kitu kimoja alichosahau kwamba bado yeye ni mtoto, japokuwa huduma yaweza kuwa kubwa kuliko ya baba yake. Kuwa na huduma kubwa kuliko baba yako haina maana wewe ni mkubwa kuliko baba yako. Hata hicho ulicho nacho ni mali ya baba yako, ila Mungu amekubariki iwe hivyo. Sasa mpendwa mtazamaji, kilichotokea nini? Alipojiinua akaongea, alisikiliza kwenye redio akasikia baba yake aliongea kitu ambacho ilikuwa kwenye kongamano, alikuwa kanisani kwake, akaongea kitu ambacho hakikuwa sahihi, kwamba yeye ndiye aliyemleta mhubiri mwingine badala ya kumpa credit huyu kijana wake kwamba yeye ndiye aliandaa kongamano la baraka. Baba akasema tuliandaa. Kwa hiyo yule kijana akakasirika, alafu naye akaamua kujibu. Na alipoamua kujibu, yule bwana akanyamaza. Kama baba akanyamaza. Kwa muda mrefu kidogo, yule kijana huduma yake ilishambuliwa sana. Anasema kila siku asubuhi alipokuwa anaenda kununua gazeti, alikuta picha yake ndio iliyowekwa pale kwenye gazeti ya kwanza, ikiwa na maneno ya kashfa, mwabudu shetani, huyu mtu wa dhabihu na nini, maneno mengi mabaya ya kumkashifu na kumharibu. Huduma ikatikisika. Baadaye alipoenda kumwomba Mungu, Mungu akampa neno la maarifa tu ya kwamba yamkini baba yako amekasirika na ile neno ulilomjibu. Anasema alipanda ndege akamfuata mahali alikuwa na mkutano kwenye nchi nyingine ya Uingereza. Alipomfuata yule baba akamwambia, umekuja kufanyaje? Akasema nimekuja kutubu kwa sababu mashambulizi yamekuwa ni mengi. Anasema baba hakuomba wala, alimwambia tu, shetani, hii kesi imebaki kati yangu na mwanangu, Ondoka. Anasema toka siku ile mambo yakawa shwari, amani kawepo. Kwa nini kulikuwa na kitu cha namna hii? Kwa sababu shetani anaijua mamlaka. Mbingu zinaitambua mamlaka. Wewe ndiye uliyechagua kutokutambua mamlaka. Mpendwa mtazamaji, ninapomalizia siku ya leo, nachotaka niseme ya kwamba tutakapoendelea kujifunza tutaona consequences au madhara yaliyotokana na Rubeni kuvuka mpaka. Na nitakwambia madhara ambayo unayapata leo kwa kuvuka mpaka. Na madhara haya yataendelea kuwepo kwenye maisha yako kama utaweza kurekebisha mipaka ile ambayo umevuka na kujua kwamba mimi nimechagua kuwa mwana kwa nafasi niliyo nayo. Mpendwa mtazamaji unanitazama, naamini ya kwamba umepokea kitu siku ya leo. Na naomba Mungu afungue fahamu wako na neema ya Mungu ikawe juu ya maisha yako, kukutenda mema tena, kukusaidia uweze kuvuka kwenye kikwazo ulicho nacho. Maombi yako ni mazuri, kufunga ni kuzuri, kusoma neno ni kuzuri, ibada ya kuhudhuria ni kuzuri, lakini kutii, Biblia imesema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Ila usipokubali na kutii, anasema utaharibiwa kwa upanga. Turudi kwenye msingi wa kujua Baba na kukubali na kutii. Naomba niombe kwa ajili yako. Baba mwema, asante kwa neema yako pia ambayo umetukirimia siku hii ya leo kujifunza maneno yako ya uzima. Naomba neema yako, uweza wako na nguvu zako zikawe juu yetu kutenda mema tena, Mfalme Mtakatifu. Bariki mtazamaji huyu aliyekuwa ananifuatilia. Acha mamlaka ya Baba yakaanze kuoperate kwenye maisha yake. Sifa na utukufu zikudie wewe kwa jina la Yesu. Amen. Mpendwa mtazamaji, Mungu akubariki. Ni mimi Elisongo Benjamin Kiwelu na mwalimu wa chuo cha Kanda Kaskazini na mchungaji wa EAGT kanisa liloko hai. Karibu sana na Mungu akubariki.
EAGT.